Elisha, Epafodia, Eliud, Joshua, John,
Hao ni baadhi ya watunukiwa wa shahada ya uzamili elimu ya mipango na utawala katika chuo cha Mtakatifu Agustino kilichopo hapa Morogoro, ambapo leo ni siku ya reheso, ambapo kesho ndio hitimisho lenyewe kubwa kabisa kabisa, ambao watatunukiwa vyeti vyenye kuonyesha shahada ya tunu ya uzamili ya mipango na utawala.
Joseph, Ndege, Joseph Ngala, Irene Philbert, Rutajumbukirwa, Masumbuko Tamasha, Emmanuel Ushindi, Yohana, Bibiana Lucia. Lucia mtu wa mwisho.
Lakini kila hatua ni ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hesabuni viti 50. Viti 50, mkipata vitabu mtakaa kwa alfabeti.
Huko mwendokasi wa muda gani ndio umefika? Saa moja?
Hao.
Wote wanaonekana hapa katika maeneo haya ni wanafunzi wa shahada ya uzamili. Hawa ni wanafunzi wa MBA kama vile ambavyo tunawaona katika siku ya reheso katika siku hii ya leo, lakini hapo kesho watapewa tunu zao moja kwa moja, ambapo ndipo itakapokuwa hitimisho ya mafunzo ambayo waliokuwa wameyapata. Hapa tuko live moja kwa moja kupitia Mkana Online TV.
Mtu wa mwisho ni Lucia Thomas, ndio wewe. Kwa hiyo hapo ni wa mwisho wewe.
Bibi.
Bachelor of Arts with Education, Major History.
Mimi naitwa Mkanalile Abdalla. Sina shida na wewe mwamba, ila Mungu tu ametenda miujiza kwa wewe, kwa sababu haitaki kutembea na kisukari.
Jamani, tunaomba msivuruge viti vilivyopangwa. Tunaelewana?
Na hapa nipe mic ile.
Kama unapiga story basi kaa kistaarabu, usivuruge viti.
Na hapa nipo na mwamba mwamba katika safari nzima ya elimu.
Hivi viti vyote huku vilipangwa. Sasa kama mistari imevurugika, tunawashangaa wasomi.
Hebu namba mic ile, lete mic.
Major History, naomba uanzie baada ya huyo dada hapo,
Mzee wa michano. Chila mzee wa michano.
ambaye tunaanza na Suraya. Anafuatia Selemani Constantine, Anisia, Methodia,
Taka mzee wa michano
Hapa nipo na miongoni mwa wale wahitimu wa shahada ya uzamili ya elimu ya mipango na utawala.
Yuste, Jeremia, Hamisa, Fikiri, Ida, Johari, Peter, Emmanuel, Elia, Rabia, Lucy, Elias, Madina,
Mheshimiwa, unaitwa nani?
Majina anaitwa Isaka Abraham Chaura.
Derek, Devota.
Bwana Isaac Abraham Chahaura, vipi kuhusiana na safari nzima ya elimu?
Naombeni muhesabu viti 36. Wangapi hawaji?
Ni yapi ambayo uliweza kuyavuna kutoka katika kipindi chako cha miaka miwili?
Wangapi hawaji? Mpo karibia wote.
Shukuru Mungu kama ambavyo shahada ya uzamili tunayomaliza ambayo ni mipango na utawala katika elimu.
Haya, basi sikizeni majina tena. Suraya Selemani Constantine, Anisia, Methodia, Yuste, Jeremia, Hamisi, Fikiri, Idi, Johari, Peter, Emmanuel, Elia, Rabia, Lucy, Elia, Madina,
Kwa hiyo tulichokivuna ni ujuzi kuhusiana na mipango na utawala katika elimu ambayo tutakwenda kuisaidia jamii kulingana na kile tulichokipata.
Baada ya kuhitimu hapo kesho, ni nini sasa ahadi yako ndani ya jamii ambayo unaenda kuitumikia?
Derek, Devota, Sole, Diana, Karim, Heri, Arnold, Ashraf, Fadhili, Dominic, Rosaria, Neema, Saidi, Edgar Johnson, Seleman, Meshak, Raymond.
Kweli kikubwa ni kwenda kuitumia hiyo elimu tuliyoipata katika kusaidia jamii kwenye swala zima la elimu ambayo ndio kada yetu ambayo tunasaidia jamii huko.
Raymond mtu wa mwisho.
Kwa hiyo ni kwenda kutumikia kile tulichokipata katika jamii.
na michano kidogo sisahau baadaye.
Lakini katika baada ya swala zima la kuhitimu shahada ya uzamili ya elimu ya mipango na utawala, lakini tunaingia katika serikali za uchaguzi za mitaa.
Raymond yuko wapi? Raymond.
Sijui elimu ambayo uliyopata unaweza kuitumiaje ili kuweza watu wajitokeze kwa wingi waende kupiga kura kuwachagua viongozi ambao wao wanaweza kuifaa kusukuma hii nchi ya Tanzania.
Zuberi hauko hapo, utoke hapo Zuberi. Raymond yuko wapi?
Sawa sawa, kikubwa ni kutoa elimu kama ambavyo sisi ni walimu.
Kiti chako cha mwisho kiko wapi?
Kwa hiyo kikubwa ni kutoa elimu kila tunapopata nafasi ya kutoa elimu kwenye jamii, tunatoa ile elimu
Mwisho wapi? Mwisho wapi?
ya kuhusiana na masuala zima ya
Hapo.
Kwa muda mchache huu ambao uliopata, unaweza kuelezea nini jamii kuhusiana na elimu ambayo uliokuwa umeipata?
Nipangie na hicho kiti. Zuberi, nisaidie kupanga hicho kitu hapo.
kikubwa hapo kwenye elimu siwezi kuelezea sana, kikubwa ni utekelezaji wa yale tuliyopata katika kusaidia jamii, kwenda kutekeleza sasa kwa vitendo ile elimu tuliyoipata.
Hicho kisogeze hapo. Kile kule.
Shukrani. Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile nikiripoti toka eneo hili la tukio, na hayuko mwingine, hayuko peke yake, bali wako wengi tu wahitimu katika siku hii ya leo. Hapa tuna Bwana Ayubu Masawe. Vipi Bwana Ayubu Masawe? Bwana Ayubu, yepi uliokuwa nayo nawe kuijuza jamii na kutizama kwa muda huu kuhusiana na elimu kubwa ambayo ulioipata ambayo ni elimu tegemezi kwa Watanzania? Sauti.
Kumaliza elimu yangu, kitu ambacho tunaenda kufanya ni kuhakikisha kwamba tunatumia ujuzi ambao tumeupata kusaidia jamii.
Aha, katika safari yako ya elimu ukiwa kama ni msomi jamii unaweza kuisaidia katika matatizo au katika challenge za aina gani?
Ya, kimsingi elimu yoyote inalenga kutatua changamoto zilizopo kwenye jamii. Kwa hiyo ujuzi tulioupata tunaenda kutatua changamoto hasa zinazohusiana na elimu yetu. Tunaenda kusaidiana na
Christina Abraham yupo?
watumishi wenzetu pamoja na serikali kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata kile ambacho tumewapeleka.
Christina Abraham. Yohana Augustine.
Lakini hapa juzi ulipewa fursa ya kwenda kufanya research, uchunguzi kuhusiana na matatizo mbalimbali ambayo yanakuwa yapo ndani ya jamii, ulienda kuifanyia hiyo suluhisho.
Salome Alex. Salome Alex.
Vipi, ni changamoto zipi ambazo uliweza kukabiliana nazo na unategemea sasa kuzitatua hizo changamoto baada ya kuzikusanya?
Bachelor of Arts with Education Major Kiswahili.
Kimsingi utafiti wangu ulikuwa unahusiana na makambi ya wanafunzi katika shule za kutwa au shule za kata wanaita.
Tunaomba tusogee hapo alipokaa huyu hapo. History.
Kwa hiyo tulikuwa tumeenda kuangalia namna gani wadau wanavyotoa sapoti, wanavyosaidia hizi kambi.
Inaenda huku.
Kwa hiyo mambo mengi tuweza kuyagundua ni kwamba kuna changamoto nyingi sana zinaikabili hizi kambi, ikiwemo chakula, maji safi
Meja Kiswahili mpaka 83.
sio mazuri na mambo mengi.
Tuhesabu viti.
Tumebaini pia ni kwamba wadau wakubwa wanaochangia kwenye hizi kambi ni wazazi. Kwa hiyo utafiti huu umelenga kuwashirikisha wadau mbalimbali zaidi waweze kusaidia hizi kambi za wanafunzi ili watoto waweze kutimiza malengo yao.
Basi ni kutoka kwake Ayubu Masawe, ikiwa kama yeye ndio msomi ambaye aliyeweza kupitia katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino hapa Jordan University ili aweze kwenda kutumia elimu hiyo aliyopata kutatua matatizo ya jamii. Sekunde moja kwa umma unakutazama kwa muda huu, ni lipi ambalo ulilokuwa nalo kuhusiana swala zima la elimu?
Ya jamii lazima itambue kwamba elimu ni jambo la msingi sana. Elimu hizi zimeanza toka zamani zikiwa sio rasmi na sasa hivi tuna elimu rasmi. Kwa hiyo nishauri jamii ihakikishe kwamba swala la elimu linapewa kipaumbele, kama viongozi wetu wamekuwa wakisisitiza swala kipaumbele cha taifa siku zote ni elimu, elimu, elimu.
Shukrani jazini. Mimi Abdalla Habidha Mkanali nikiripoti toka eneo hili la tukio.
Hivi viti vimepangwa, tunaomba mnapokaa msifuruge, sawa?
Shukrani.
Huku kote kulipangwa huku.
Nilipita hapa na pale hata mpaka nikaonana na Bwana Sancho.
Wapi? Kutokea wapi?
Hapa kwa muda huu nipo na Bwana Sancho, ni mdau wa elimu ambapo yeye aliweza naye kutunukiwa shahada ya uzamili ya elimu ya mipango na utawala katika chuo cha Mtakatifu Agustino hapa Jordan University.
Wewe unataka mstari wote ule.
Vipi mheshimiwa, ni changamoto zipi ambazo ulizokuweza kukumbana nazo za elimu hata mpaka leo hii kuhitimu elimu ya kuhitimu shahada hii ya uzamili katika chuo cha Mtakatifu Agustino?
Meja Kiswahili tunaanza na Christina Abraham. Christina Abraham yuko wapi? Hayupo. Hapo tunaanzaje? Hapo college.
Changamoto ni nyingi ambazo wanafunzi wanakutana nazo katika mchakato mzima wa kusema. Halo?
Halo.
Nasema changamoto ni nyingi ambazo wanachuo wanakutana nazo katika mchakato mzima wa kusoma. Changamoto zinaweza kawa za kifedha, kwamba labda wakati mwingine hawa wanachuo wanakwenda kusoma wakiwa na changamoto za kifamilia.
Niko hapa bado, niko chuo, niko chuo, niko chuo, niko chuo.
Kwa hizo pia zinaweza zikaathiri pia katika mchakato mzima wa kusoma masomo yao ambayo kusoma katika vyuo vikuu.
Tunaanzaje? Meja Kiswahili ni huku tunakuja au? Ukianza wewe Alafu wewe ndio unayefuatia.
Changamoto za elimu kama vile ambavyo walivyozungumza lazima ziwepo, lakini changamoto hizo za elimu zinawafunza nini ambao wao hawajapata elimu kama yako?
Taja majina haraka haraka, ukisikia unaingia kwenye kiti chako. Yohana. Kuna Christina, kuna Yohana, Salome, Julius, Tashinda, Steven, Najau,
Ni kweli changamoto hizi zinafunza watu kwamba unapokuwa unafanya maamuzi ya kusoma lazima ujipange.
Jefania, Jenifa, Lupalupa, Linda, Yohana, Martha, Isa, Amina, Tusekerege, Arin,
Unapojipanga unakuwa umeweka vitu vyako sawa. Kwa hiyo unaangalia namna gani ambavyo unaweza ukafanikisha jambo lako la kusoma, kwa sababu kama hujajipanga kusoma inakuwa changamoto, na wakati mwingine inasababisha wanafunzi wengine au wale waliofanya maombi kwa ajili ya kusoma kozi mbalimbali wanashindwa kumaliza masomo kwa sababu wanakuwa hawajajipanga.
Donata, Farida, Judika, Selina, Laurentia, Melisiana, Joshua, Neema, Clementina, Onesfori, Joyce, Gertrude, Regina, Hanswie, Adela, Adelina, Joyce, Happy, Neema, Halima, Ali,
Na hapa ninapomaanisha kujipanga, maana yake lazima aweke mipango thabiti na namna gani ambavyo anaweza akapata fedha kwa ajili ya ulipaji wa ada, lakini wakati huo kama ni mtu ambaye ana majukumu ya kifamilia, lazima ajue jinsi gani ambavyo ya kuweza kuweka mipango sahihi wakati akiwa anasoma na hatimaye kuja kuhudumia familia yake.
Matei, Geoffrey, Juma, Helena, Salome, Nyanginge,
Aha. Tunaamini kwamba umesoma hadi kufikia shahada ya uzamili ya mipango na utawala, ambapo kuhitimu katika kiwango cha elimu kama hichi ambacho ulichoweza kuhitimu, tunajua kwamba hata Mheshimiwa Rais anaweza akasema Sancho Edward Tumbo umechaguliwa na kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa.
Nyangige, Sofia Wema, Sharifa, Teopista, Winfrida, Fortunata, Fauzia, Godfrey, Raphael, Monica, Irene, Stella, Farida, Catherine, Felista,
Ni likely, inawezekana. Unaweza kuchaguliwa kuwa
Witness, Agape, Edgar, Rose, Teresia,
mkuu wa wilaya, unaweza kuchaguliwa kuwa ni mkurugenzi, unaweza kuchaguliwa kuwa afisa tawala, unaweza kuteuliwa kuwa
Mariam, Innocent, Isaya, Nasoro, Winfrida, Naomba, Grace, Catherine, Mary, Ignas,
afisa kama maafisa wengine. Ni elimu yenye kiwango cha hali ya juu.
Evodia,
Vipi kama utateuliwa kuwa mkurugenzi, utaweza kupokea vipi taarifa kama ya namna hiyo?
Ni kweli kwa level ya elimu ambayo tumefikia au nimefikia ni level ambayo inaweza ikaweza ikamwezesha mhitimu kushika nafasi mbalimbali za uongozi, na hasa kuzingatia amesoma ya elimu inayohusiana na mambo ya utawala, elimu, mipango na utawala.
Catherine, Juliana, Thomas, Idrisa, James, Esther, Saidi, Batuli, Husna, Amanya. Mtu wa mwisho Amanya.
Kwa hiyo ninaona kabisa fursa kama inapotokea ni heri kwangu mimi, kwa sababu
Mtu wa mwisho Amanya.
mwandishi wa habari unanifurahisha.
Naam, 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 naam.
Naona kama ni ndoto za Alinacha, lakini ukweli ni kwamba elimu inayotolewa hapa katika hii programu ambayo Jordan University College inatoa imejisheheni kwa kweli, imejitosheleza kwamba mhitimu anapomaliza hapa anaweza kushika nafasi mbalimbali za uongozi hususani katika masuala ya elimu, lakini pia katika mambo ya utawala.
Bachelor of Arts with Education, Major Mathematics. Mathematics,
Ni kweli kulingana na elimu ambayo iliyopatikana katika kipindi chote cha miaka miwili inaweza ikatumika katika nyanja mbalimbali za uongozi kama hizo ambazo tulizokuwa tunazozielezea hapa.
Education, Major Mathematics.
Lakini vipi, ni stahili yako au ni stahili ya huyu anayehitimu baada ya kuhitimu kuendelea na kufundisha wakati ana elimu kubwa kama hiyo, kwa maono yako?
Ni kweli unajua, serikali ina mipango yake na yenyewe ndio inajua namna gani ambavyo inaweza kuweka safu katika rasilimali watu katika vitengo mbalimbali. Lakini kwa mtazamo wangu kwa wahitimu katika level kama hizi, hasa digrii ya pili ya elimu ya uzamili, kwa kweli kwa mtazamo wangu kuna fursa mbalimbali ambazo wangeweza kuziweza kupewa hawa wahitimu ili kwamba kuweza kuinua mipango mbalimbali ya elimu, hasa hususani katika hii programu ya mipango, elimu na utawala. Kuna vitengo mbalimbali ambavyo vinahitaji wataalamu wabobezi ambao wanaweza wakaweka mipango thabiti ili kwamba huu mfumo wa elimu uweze kuwa imara, uweze kuwa thabiti. Na hawa wataalamu ni hawa hususani waliosoma elimu, mipango na utawala.
Kwa namna moja au nyingine, sasa inabidi tukumbushe serikali, tuikumbushe serikali kwamba kuna watu ambao wapo mitaani wamesoma na wengine wapo katika sehemu ambazo bado hazistaki kuwa ni nafasi zao.
Diploma in Education with Religious Studies.
Wanahitaji waangaliwe, wapewe nafasi za juu ili kuweza kuendeleza yale ambayo walioyasoma.
Diploma.
Au unaonaje haya mambo tunayozungumza yakoje? Haya yako katika mtazamo gani kwa muono wako?
Ni kweli unajua sera za elimu ziko wazi na kuna miongozo mbalimbali ambayo ipo serikali inatumia ili kupatikana viongozi mbalimbali katika upande wa elimu.
Na hapo tunaangalia sifa za kitaaluma na sifa za uzoefu. Na kwa hicho tunachosema, ndugu mtangazaji, unakuta kwamba kuna wahitimu ambao wamemaliza katika level fulani za elimu, lakini wakati mwingine wanakosa fursa kwa sababu ya uzoefu. Unapomaanisha uzoefu, labda kwa mfano unakuta labda mwalimu mkuu ili aweze kuwa afisa elimu kata lazima labda amesoma miaka, labda awe mwalimu mkuu kwa miaka 3 ili kwamba aweze kupata fursa hiyo, au labda huyo afisa elimu kata ili awe kuwa afisa katika level ya wilaya, labda awe ameshakuwa katika nafasi ya afisa elimu kata kwa miaka 3.
Tunaanza na Saumu, Beata, Beata Amandus, Beata Audax.
So unaweza kukuta kwamba wakati mwingine hawa wataalamu
Kiti hicho.